Sasa mbona mnamuonea sana huyu mtu?
Mzee wako wengi, lakini mzee anategemea yeye, hamna
Eh? Hawezi kumtegemea.
tegemea mzee, hamna.
Sasa tunaweza tukaona aliyemwoa ana taabu kiasi gani. Si kama mnanielewa. Sasa unakuta hata aliyemwoa lazima apigwe vita, lakini sisi lazima vita ikomeshwe, kwa sababu Mungu wetu ndio anakomesha vita tangia mwanzo mpaka mwisho. Yeye anavunja vunja uta lakapashi, huwa anavunja vunja uta wa maadui wabaya. Kwa kukemea kwake bahari huwa inakauka, kwa kukemea kwake mito huwa inakauka. Siku moja alikemea, makuhani walikuwa wamebeba sanduku, walipokanyaga maji, mzee wa siku akatoa sauti, maji yakasimama mbali sana. Kwa hiyo hakuna uchawi. Sema amina. Sema hakuna uchawi unaweza ukashindana na Mungu wetu. Unaona vita ya ukoo sasa inavyozunguka, vita ya familia hiyo. Pengine hata wewe nyumbani, yani wanakutegemea, kumbe wanakutengenezea matatizo kidogo tu. Jamani, hapo nyumbani mlakomeye, walakomeye, watakukoma wewe, watakukomeye wewe. Sasa hapo kuna jambo linaendelea hapo, walishakamata tumbo la uzazi. Nyie mkakae, nyie vita yenu ni ya kurisishwa. Sasa nataka tuipige inakoanzia. Kwa hiyo hapo mnatoa mimba au mnafanyaje? Au mnarudisha? Sasa hapo naona kuna biashara inaendelea. Rudisha haraka. Eh? Eh? Kwa mmeamua kabisa kumfuatilia kwa sababu ya wazazi wake. Eh? Leo mwisho. Eleza kila kitu kwa sababu leo ni mwisho. Eleza kila kitu, leo ni mwisho. Yaani leo tunaimaliza kesi iliyofanyika miaka mingi iliyopita. Leo ndo tunaimaliza. Hata kama mlimsababishia shida habari ya shule, we don't care. Lakini leo ndio tunaimaliza kesi. Mchawi mmoja lazima afe. Imeandikwa, nisimwache mwanamke mchawi kuishi. Kwa hiyo leo nafyeka mchawi. Leo nafyeka mchawi leo. Na yumo kwenye mwili huu sasa hivi. Sasa mimi nikisema hakuna kitu kinasimama, lazima ufe leo. Huyu mama nataka afanikiwe sana, awe mtu mkubwa, hata huduma mnakuwa mnamzuia zuia. Nyie hata kama mngekuna Kisukuma, hata mngekuna Kizinza, yani leo kesi inaisha.
Baba yake anamtegemea
Baba yake anamtegemea,
yeye, ndo anamsikiliza kwenye mambo ya hayo yale
yeye ndo anamsaidia.
ya huyo wa kule.
Kwa wengine hawategemei.
Wengine
Wanamtegemea kwamba huyu ndo atamtumikia Mungu.
Wanaanza kumshikilia huyo mtu. Haya, wachawi, muda wenu umeisha.
Hata kuyaua kipindi kile yanazaliwa.
Mlitaka kumuua wakati anazaliwa,
Yatomo hayajafika.
mlitaka kuyatoa mimba haijakamilika,
Subiri anakufa, anakufa.
mlitaka kuyaua wakati anazaliwa,
Kama ya wenyewe aliyazaa ya kufika, nataka tuyaue.
aliyazaa hayajafika.
Hajafika, hajafika, hajafika huyu. Huyu hajafika hamna.
Kwa hiyo alikulia kwenye boksi. Unaona vita vinaanziaga mbali, na wewe unaona mtu anatembea, kumbe alikuwa sonji. Jamani, pengine hapa kumbe walitaka wakaue, kafe na upepo. Sema imeshindikana. Kwa hiyo mlitaka azaliwe siku hazijafika afe,
Angekufa yeye bora akabaki yule mwingine.
bora angekufa yeye akabaki yule mwingine. Hey! Kwa nini?
Huyu baba yake anamtegemea, anamuelewa katika yale mambo ya huko.
Kwa hiyo mlijua tu kabla hajazaliwa mkajua huyu jamani, mtoto wangu hanielewi, kumbe ni vita. Sasa mlishindwa kumuua akiwa mimba, hamjui kwamba imeshashindikana, bado mnapambana tu. Sasa hivi mnafuatilia mimba zake.
Huyo mume wake, huyo mume wake hamna, huyo mume wake ana hela nyingi mno, hamna. Lakini mtu hamna, hamna. Mume wake ana hela nyingi,
Mmewaka na hela,
ana hela.
kwa hiyo mnakuwa mnaharibu mambo. Kwa mna mpango gani? Mvunje mji. Nyie lazima tuwaue.
Tulimfunga hata mume wake,
Mlimfunga na mume wake.
wakashindwa kuwa wanafanya tendo la ndoa, ikashindikana.
Mimi acha nijifiche hapa sijasikia.
Ila wewe kaza kwanza ukamwombea.
Nilikuwa nawaambia hapa kwamba yule jamaa alikuwa anazidi kukonda tu. Kwa hiyo mlimfunga tendo la ndoa ikawa mwiko.
Wewe ndio wewe ulisababisha, wewe ulisababisha.
Kwa hiyo mimi ndo navuruga mipango yenu. Mwangalie mama aliye karibu yako, mwangalie labda ni wewe. Yule unaogopa kuja kusema. Sema fire kwa jina la Yesu. Swala la mahusiano nilikuwa naota wanazini na mapepo. Kuna maana fulani kwenye ulimwengu wa roho. Kuna wengine wanapandiwa vitu na wengine wanachukuliwa vitu kwa mfumo ule. Kwa hiyo sasa mlizuia tendo la ndoa ili huyo baba afe na njaa hapo nyumbani.
Angalau apate kurudisha, lakini huyo mwanaume mgumu mgumu mgumu, mgumu, yaani mgumu mgumu, hataki kutoka nje, mgumu,
Mgumu. Kwa hiyo mlitaka atoke. Kwa hiyo lengo lenu mkifunga tendo la ndoa waachane.
anaenda nje huko, nakaa wanakuwa huko.
Mwanakabati hajasikia hapa. Dada yako yule yuko wapi? Sasa unaweza ukaona mtu anavunja mji, si ndio? Ameachika hapa au ameacha huyu, ameacha, kumbe ni vita ya kiroho. Sema tunapiga hiyo vita. Tunapiga hiyo vita. Tunapiga hiyo vita ya kuachika kwa jina la Yesu. Kwa mlimzuia, lakini yule baba ni mgumu, hatoki.
Mgumu mgumu mgumu, tukawa Letea watu anawatukana.
Mkawa mnamletea watu wenu.
Anawatukana.
Mlikuwa mnamletea watu wamfanyie nini?
Hao hao tunamuunganisha wawe nao. Ila mzungu
Mkawa mnamletea wanawake sasa.
nilimpelekeaga mwanamke akamfuata chumbani gesti akiwa kazini, yule baba akamfukuza akamdondosha chini. Ni mgumu.
Wale mlio na mabwana wako mbali, anza kuombea. Hiyo ni vita. Kwa mlitaka akishampata huyo
Yani
mnamaliza kazi.
wewe ndo unayezuia, unasababisha wewe.
Kwa mimi ndo nazuia, naharibu mambo yenu.
Sana
Kama huko huko mwingine na wewe umezuiliwa,
na huyo baba yake, huyo baba yake.
na wewe uliyeko huko ambaye pengine na wewe kwenye ndoa yako shetani amekuzuia kwa namna fulani, umekuwa mchoyo, chuma hakipati, unatumia nguvu kubwa. Kwa jina la Yesu tunavunja hiyo roho, tunavunja hiyo roho, tunavunja hiyo roho. Hata kama una ndugu yako, tunavunja hiyo roho kwake huyo ndugu, kwa sababu kuna vitu vinajulikana ili vifanyiwe kazi. Sema kwa jina la Yesu, ninakataa. Wale ambao mjaolewa na kuoa, tulia. Sasa nisikie na wewe unapiga kelele hapo. Sasa tunaongea na watu fulani na wewe unajiunga kwenye line. Wasimbe ambao hawajaoa na ambao hawajaolewa, uma kijiti. Hakuna kuongea. Hiyo haikuhusu. Wewe ni Bwana na wewe. Hii vita ina bado, lakini unaweza ukaanza kuipiga mapema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtu kama anaonwa akiwa ndani ya tumbo kwamba huyu atakuwa hivi, mpaka unatengenezwa mchakato wa afe kwenye kuzaliwa, akazaliwa hajafika ili afe ikashindikana. Kwa hiyo adui anaweza akamuona mtu kwamba huyu atakuja anisumbue. Ndio nashangaa ndoa sasa imekuwa ndoano, vurugu mle ndani, vurugu humo. Na hii ndo nawaambiaga vijana na mabinti, jifunze kutulia. Swala la kuoa na kuolewa sio la kukimbilia. Si kama nasikika? Kwa sababu unaweza ukaingia kwenye basi la Biharamulo, wewe unaenda zako Kigoma, mara wanafika Bwanga hao Runzewe. Jamani, vipi? Mimi nilitegemea tunapita huku. Sema tunapiga kila wafuatilizi wanaojua thamani yangu, wanaonifuatilia kwa sababu ya thamani yangu, na wapiga kwa jina la Yesu, na wapiga kwa jina la Yesu. Mnaofuatilia ndoa yangu, na wapiga kwa jina la Yesu. Ndoa yako hata kama walikuwa nguchiro mashahidi, si ishakuwa ya kwako? Ishakuwa ya kwako hiyo, hata kama unajua mwewe huwa anakuja na kwambia kwa hiyo anachukua chochote tu hapo. Sasa alijikuta na yeye amechukua tu. Yakobo akaulamba. Akaulamba Yakobo. Akaulamba Yakobo. Anashangaa anakuja kuamka, anaona mtu kama amemwangalia, kama ameangalia huku. Akasema hiki mburu humu ndani. Unajua Yakobo alibadilishiwa mke. Hicho ndo ninachokuambia. Akasema, oh my God. Hii kichwa ime namna gani? Sasa inawezekana hata wewe mume wako alijikuta tu kuja kukuona humu hivi. Sema yeye, nitafanyaje hapa? Tayari uko ghetto. Kurudi ni vigumu. Inabidi maisha sasa. Acha tu tuendelee sasa, tutazoea. Tutafanya nini sasa?